Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 39. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, tunazidi kuelimishana na leo mada ambao ningependa kuzungumzia ni kuhusu mchakato ama processes, ama kwa kuielezea kwa upana kidogo, nimesema ukiona vyaelea jua vimeundwa, na nikifasiri tunasema success is a process. Ewe mwanajamii, hakuna mtu ambaye hataki kufungukiwa, hakuna mtu ambaye hataki mambo yake yawe mazuri, hakuna mtu ambaye hataki ufanisi katika hii dunia. Kila mmoja anakimbilia mbio apate ufanisi, lakini kitu chochote kizuri hakiji hivi hivi. Tunasema huwa jambo lolote ikiwa una hamu nalo ama ukiwa unahitaji ulipate, ikiwa ni katika nyanja ya elimu ama ni katika nadhifa ama ni katika mali ama katika aina yoyote ya jambo ambalo unatamani uliafikie ama jambo ambalo ungetamani ulipate, ni lazima upitie mchakato. Mchakato nikimaanisha process. Hakuna mafanikio ya mara moja. Huwezi kuamka asubuhi halafu jambo lako likaiva wakati ule ule ambapo ulikuwa kwa watamani lile jambo liwe. Matokeo fulani fulani ambayo yanatokea katika maisha yetu na yanapoleta matunda na ufanisi, ujue kwamba juhudi nyingi zimetumika ambazo mwisho ndo tunaona yale matunda ya wakati yatakapokuwa yaanza kujitokeza. Kawaida mabadiliko ya jambo lolote na mafanikio ya jambo lolote kawaida huwa ni matokeo ya maendeleo ambayo mtu amepata baada ya kupitia vizingiti kadhaa katika maisha yake. Ikiwa wewe unataka ufanisi katika maisha, basi ni lazima ujikakamue. Wacha kufukuza, wacha kutafuta njia za mkato ama tunaziita shortcuts. Ikiwa unataka ufanisi wa kudumu, lazima uwe na motisha. Pengine utapitia mitihani sampuli sampuli. Pengine utabidi utumie muda mwingi katika kuliboresha lile jambo lako, ikiwa ni biashara, ikiwa ni masomo, ama jambo lolote ambalo wewe unahitaji ufanisi kikamilifu, basi ni lazima utokwe ni jasho. Pengine uingie katika madeni, pengine ni safari ya kujitolelea, pengine uingie katika dhiki, pengine uingie katika tabu ama katika tafash, pengine umwagike ni machozi, lakini mwisho wa hii safari huwa mara nyingi kuna mafanikio. Kwa hivyo mtu akimuona mwenzake amefikia kilele katika maisha yake ama katika lile jambo ambalo alikuwa na yeye atamani alipate, ajue kuwa hakuna njia rahisi. Ni lazima ujikakamue, ni lazima ujitingishe, ni lazima ujisumbue. Mimi niko katika ulimwengu wa masomo. Ikiwa unataka kufanikiwa kimasomo, ni lazima ujisumbue. Usiku ukeshe, pengine mchana, utumie muda wako mwingi katika kutwalii na katika kujiandaa na katika kutoa fedha, kulipa fees na kadhalika. Katika biashara hivyo hivyo. Na katika jambo lolote la ufanisi haliji hivi hivi. Ewe mwanajamii, ikiwa unataka kitu, basi kukipata ni wepesi. Lakini ni lazima ujue kuwa ni utapitia safari ya misukosuko. Lakini baada hii misukosuko mwisho huja na tija. Kwa hivyo tusiwe wepesi wa kutafuta njia za mkato ama shortcuts.
Inahitaji uwe na uvumilivu, inahitaji uwe na udhabiti, halafu inahitaji zaidi uwe na azimio kwamba mimi ningependelea kutimiza hili lengo. Watu wengi huwa kawaida wanatafuta ufanisi, lakini hawako tayari kujitolelea, hawako tayari kusafiri ile safari ngumu ili wapate lile lengo ambalo wao walikuwa wanahitaji kulipata, ama yale malengo yao ya kimaisha waweze kuyafikia. Hakuna kitu rahisi. Jambo lolote zuri ambalo kila mmoja analimezea mate huwa basi ujue ni lazima wewe ujikate. Watu wengi wanapendelea njia za mkato, wanataka kuwa matajiri, kwa hivyo wameingilia kamari ama tunaita lottery. Wanacheza kamari wakidhania kuwa watakuwa matajiri bila kujisumbua. Ama pengine unataka azma yako ama lengo lako ni kupunguza mwili. Mwili umekuwa mkubwa na ungependelea kupunguza mwili. Ukitaka kupunguza mwili, kupunguza kilo za mwili, basi ni lazima ujinyime, ni lazima ufanye mazoezi, ni lazima ule chakula ambacho kinafaa, ni lazima mwili wako uwe unausumbua kila wakati. Lakini kuna wale wengine ambao wanaingia kwenye mitandao na kuambia kuna tembe fulani ni kila kwa siku 3 basi mwili wote utaweza kupoteza zile kilo ambazo ungependa kuzipoteza. Haiwezekani. Ni lazima upitie mchakato, ni lazima upitie ile tunaita process, ile njia ndefu, halafu ndo baadaye utaona mafanikio ya mtu ambaye amepitia hii michakato. Basi mafanikio yake huwa ni mafanikio ya kudumu kuliko hao wanaotumia hii mikato. Ikiwa unataka kuafiki malengo yako, basi usiwe ni uko na pupa. Mwenye pupa kama wanavyosema hadiriki kula tamu. Hii mambo ya kuridhika hapo kwa hapo, kawaida huwa unapata kitu kidogo tu, halafu baada ya muda kinapotea. Kwa hivyo nasisitiza, ikiwa unataka mafanikio ya kudumu, basi ni lazima upitie huu mchakato ama hii process. Mara nyingine itachukua masiku, mara nyingine itachukua mawiki, mara nyingine itachukua miaka, pengine itabidi ujikakamue, lakini baadaye kumbuka, ewe mwanajamii, pale utakapokuwa umefikia yale malengo yako, basi huwa faraja na furaha na kudumu kwa yale matunda. Ndio wengi utaona wanatamani na wao wafike pale, wanatamani kuwa na kazi kama ile, wanatamani kuwa na mali kama ile, wanatamani kuwa na mwili kama ule, wanatamani kuwa na ndoa kama ile, wanatamani kuwa na umakinifu kama ule, wanatamani kuwa na cheo kama kile, lakini hawajui yule ambaye amefika pale ambapo wewe watamani alijitolelea, akaingia katika huu mchakato ama process, akastahamili, akajitahidi, akajisukuma, akajinyima. Ndio pale leo sisi tumemwona ameafiki malengo yake, tumebaki tunatamani. Ewe mwanajamii, kumbuka kwamba ni muhimu sana ikiwa wewe unatafuta ufanisi, uangalie yale mazingara, mazingara yako yawe ni mazingara ambayo yatakupeleka katika ufanisi. Kwa hivyo ikiwa utajiweka katika mazingara mazuri, mazingara ambayo yatakusukuma wewe ili uafiki yale malengo yako, basi kwako itakuwa ni wepesi kufikia kile kilele ambacho wewe wahisi ungependa ukifikie. Ewe mwanajamii, kuunda maono ama kumiliki maono kwa shauku, yani kwa hamu, basi inabidi uendeshe bila kuchoka hadi pale utakapokuwa umekamilika. Shida ni kwamba sisi baadhi yetu tunaanza, halafu tukifika mbele huwa tumechoka. Hata sio mbele, Tukifika pengine hatua mbili tatu huwa tushachoka. Kwa hivyo huwa hatudiriki kula ile tamu. Na ujue ikiwa unataka kudiriki kula ile tamu ni lazima uwe na subira. Hakuna kitu kinakuja hivi hivi. Hakuna mtu ambaye anapata mafanikio kwa njia za mkato. Ni lazima upitie huu mchakato. Ewe mwanajamii, watu wengi katika jamii wanaogopa kuchukua hatua muafaka ya kufikia ndoto zao. Twaota lakini hatuchukui hatua za kufanya hizi ndoto ziwe kweli. Sisi kazi yetu ni kufikiria kwamba ningetamani, lakini ewe mwanajamii, ningependa kukihimiza na ningependa kukupa moyo kwamba madhali umetamani, basi ni kitu unaweza kukifikia, ni kitu ambacho unaweza kukiafikia. Kwa hivyo tusiwe tunaota peke yake, ila tuwe wepesi pale baada ya kuota tunazifanya hizi ndoto zetu kuwa ndoto ambazo zitasimama kwa kujitolelea na kuzifanya ziwe ndoto ambazo tutaweza kuziafiki, ndoto ambazo tutaweza kuzifikia. Kwa hivyo ewe mwanajamii, usiwe na hofu, usiwe na hofu kama lile jambo lako ambalo ungependa kuliafiki litakushinda kulipeleka, ama kujirudisha nyuma, ama kukwama katika hali yetu. Sisi wengi sana tumekwama katika hali zetu za kimaisha, tuko pale pale miaka nenda miaka rudi, kwa sababu hatujadiriki kujisukuma ama hatujiamini. Kwa hivyo mwanajamii, kuwa na bidii, wewe unaweza kufika kilele cha maisha yako, na wewe pia unaweza kupata lile ambalo akili yako linatamani ama moyo wako unatamani kulipata. Lakini kitu ambacho ningependa kusisitiza tena ni kwamba haiji hivi hivi. Haiji hivi hivi. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Pale mwisho utakapokuwa lile jambo umelitimiza, basi ujue kwamba umepitia mambo mingi. Kwa hivyo ewe mwanajamii, jisukume. Ewe mwanajamii, unaweza kupata lolote. Nasisitiza nikisisitiza kwa sababu sisi tunajivunja wenyewe. Unaweza kuafiki lolote, lakini na wewe uwe tayari, uwe tayari kujifunga, uwe tayari kujisukuma, uwe tayari kuhimili, uwe na subira. Basi baadaye utakuja na wewe kuyaonja yale matunda ya ufanisi, ufanisi wa aina yoyote ambayo unataka. Shukran sana mwanajamii kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.